من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika muongozo uliokuwa wa sawasawa, hakika lile ambalo linalomfaa mwanadamu kwenye huu ulimwengu linapatikana ndani ya kitabu cha Allah subhanahu na ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na viwili hivi vimekusanywa ndani ya dini sahihi, dini ya Uislamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeyote atakayetafuta muongozo, atakayetafuta usahihi na atakayetafuta kuokoka kusikokuwa katika njia ya Uislamu, hakika ni katika watu watakaopata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Maula jalla wa ala fi kitabihi, anatuambia Mola wetu ndani ya Qur'an, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka kisawasawa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, basi ifuateni. Wala tattabi'u subula, basi wala msizifuate njia mbalimbali, na wala msizifuate njia mbalimbali za upotevu, njia mbalimbali za matamanio. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, mkapelekea mkaiachilia mbali ile njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa mbali na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya aya hii Allah subhanahu anatuambia wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka kisawasawa. Fattabi'uhu, basi ifuateni. Amri ya Allah subhanahu kwa waja wake juu ya kuifuata njia iliyosimama kisawasawa, wa huwa dinul Islam, na hiyo ni njia ya dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fattabi'uhu wa la tattabi'u subula, ifuateni hiyo njia wala msizifuate njia mbalimbali zilizojawa na maneno matamu, zilizojawa na matarajio mazuri, zilizojawa na shahawat. Wala tattabi'u subula, mkizifuata hizo njia, fatafarraqa bikum an sabili, mtafikia kiwango cha kuiacha njia iliyonyooka, njia iliyokuwa sawasawa. Mtauona Uislamu sio dini ya haki tena, hamtaona muongozo wa kweli ndani ya Uislamu tena, kwa sababu mmezifuata njia mbalimbali, mmefuata matamanio mbalimbali. Fatafarraqa bikum an sabili, yamepelekea matamanio hayo na matarajio hayo kukutueni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni njia mustaqim. Dini ya Uislamu ni dini iliyonyooka kisawasawa, na ndio maana sahabiyun jalilu kama fi al-Bukhari, Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa anawaambia watu, anasema ya ma'shara al-qurra, enyi mkusanyiko wa wasomi, enyi mkusanyiko wa talabatul ilm, ya ma'shara al-qurra istaqimu, simameni kisawasawa katika dini, kuweni imara katika kuifuata dini yenu. Fa in istaqamtum, ikiwa nyinyi mtasimama kisawasawa, sabaqtum sabaqan ba'ida, mtakuwa mmetangulia utanguliaji wa mbali mno, mtakuwa mmewashinda watu wengi.
mtakuwa mmeikamata njia kwa kiasi kikubwa mno. Fa in istaqamtum sabaqtum sabaqan ba'ida wa in akhadhtum yaminan wa shimala, na ikiwa mtazifuata njia zingine, mkaamua kufuata njia za upande wa kulia, mkaona upande wa kushoto kuna kheri, mkaona huku ndiko ambako kuna utajiri. Anasema Hudhaifa, fa in akhadhtum yaminan wa shimala dalaltum dalalan ba'ida, pia mtakuwa mmepotea upotevu uliokuwa mbali. Yeyote yule ambaye atakayeona ya kwamba muongozo wa sawa upo nje ya Uislamu, atakayeona muongozo wa kweli unapatikana kwa watu ambao wasiokuwa Waislamu, maneno ya Hudhaifa na maneno ya Allah ya mwanzo yanamuonesha mtu huyu atakuwa amepata hasara. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa ishara zinazoonyesha ya wazi ya kwamba kuushikilia Uislamu, kuukamatilia Uislamu ni moja katika njia ya mtu kuwa imara, moja ya ishara ya wazi ni kufahamu maana ya Uislamu kwa mujibu wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu man jahila shay'an ada, yule ambaye atakayekuwa hakijui kitu ni lazima akifanyie uadui. Man jahila shay'an ada, yoyote asiyekifahamu jambo fulani basi ni lazima alifanyie uadui. Asiyejua Uislamu, asiyejua yaliyomo ndani ya Uislamu, asiyejua maamrisho, asiyefahamu makatazo, asiyefahamu fadhila za Uislamu, asiyefahamu madonge manono aliyoyaandaa Allah subhanahu kwa ajili ya Waislamu, ni lazima aufanyie uadui Uislamu, shaa am lam yasha, sawasawa atake hiyo au asilitake, sawasawa atalifanyia uadui jambo hilo hali ya kuwa anajua au hali ya kuwa hajui. Mola wetu ndani ya Qur'ani ameelezea habari ya watu ambao waliokuwa wakimhoji Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitaka kujua nini maana ya Uislamu, wakitaka kujua tafsiri halisi ya Uislamu. Faqala Maula jalla wa ala mujiban lahum, Allah akasema hali ya kuwa ya kuwajibu akisema, fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillah wa man ittaba'an. Fa in hajjuka, ikiwa Muhammad watakuhoji hawa wakifanya na wewe mdahalo na mjadala, wakitaka kufahamu maana ya Uislamu, ambao Uislamu huo unamfanya mtu kuwa imara, dini ambayo inayomuokoa mtu na kila aina ya mabaya, dini ambayo inamletea mtu ustaarabu. Wakitaka kutaka ufafanuzi wa maana ya Uislamu, faqul, basi sema Muhammad, bila ya kusita, bila ya kurudi nyuma, waambie aslamtu wajhiya lillah. Uislamu maana yake ni kunyenyekeza na kuporomosha chini uso wangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul aslamtu wajhiya lillah, nalifanya hili wa man ittaba'an, na wale wote wenye kunifuata. Ndani ya aya hii, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu tabaraka wa ta'ala anaonyesha moja ya ishara ya istiqama, anaonyesha moja ya ishara ya mtu kuwa imara, mtu kuwa ni mwenye utambuzi wa kubaki katika dini yake, ni an yakuna mutawajjihan biwajhihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni pale atakapokuwa ni mnyenyekevu kwa uso wake kuuporomosha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillah, moyo wako, uso wako unyenyekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tafsiri aya hii Allah subhanahu inaonyesha ya wazi ya kwamba Uislamu katika moja ya nyenzo zake za mtu kuwa ni mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna, awe mtu huyo mustasliman batina, wa an yakuna mustasliman dhahira, awe ni mtu ambaye amejinyenyekeza ndani yake na amejinyenyekeza nje yake, yani dhahiru, nje yake inaonekana mustasliman lillah, Awe ni mwenye kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa batinu, na ndani yake pia iwe maana yake ni hiyo hiyo, an yakuna mustasliman lillahi subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kujinyenyekeza kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Walihadha, na ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kama fi al-Bukhari alipokuwa na tafsiri maana ya Uislamu, alipoulizwa akasema al-Islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akawa anaufafanua Uislamu kwamba Uislamu unashamili mambo ya ndani, mtu ajinyenyekeze batinan, awe ni mustasliman lillahi batinan, awe ni mwenye kujiporomosha, awe ni mtu dhalili kwa ndani yake, lakini pia an yakuna mustasliman lillahi dhahira, pale aliposema an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kipengele hichi kinamtaka Muislamu atengeneze batino au tengeneze undani wake, minasidqi, miongoni mwa ukweli, miongoni mwa jambo la ukweli, an yakuna sadiqan lillah, au ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia an yakuna khadi'an li rabbih, au ni mnyenyekevu, au ni mpole li rabbih subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Mola wake, lakini alla yakuna mutakabbira, na wala asifikie kiwango cha kuwa ni mtu mwenye kiburi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, lakini pia ausafishe undani wake na kila maradhi mabaya, miongoni mwa maradhi ya husda, maradhi ya vijicho na kila aina ya uchafu unaokaa katika nyoyo. Na hii ndio maana an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, mtu autengeneze undani wake. Hii ni maana ya Uislamu. Faqul aslamtu wajhiya lillah. Lakini pia Umar akanukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya maana ya Uislamu ni mtu kusimamisha sala, ni kufunga Ramadhan, kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa zaka, ikiwa hilo ni katika moja ya maana ya Uislamu wa dhahira. Lakini pia enyi waja wa Allah subhanahu, Bahz ibn Hakim radhiyallahu anhu anapokea riwaya kutoka kwa babu yake. Babu yake alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal islam, ni nini Uislamu ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Babu yake na Bahz ibn Hakim anamuuliza Mtume nini maana Uislamu? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema an tuslima qalbaka lillah wa an tuwalli wajhaka lillah wa an tusalli al-maktubata wa tu'ti az-zakata. Maana Uislamu an tuslima qalbaka lillah ni kuusalimisha moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuuporomosha moyo wako, kuutengenezea mazingira ya kwamba alla yakuna fi qalbik, pasiwepo kwenye moyo wako mu'azzaman ghairu Allah au ghairu Allah tabaraka wa ta'ala, pasiwepo kwenye moyo wako na anayetukuzwa zaidi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya kuusalimisha moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wako huu usimuadhimishe yeyote, insun wala jin, mwanadamu au jini au shaitan, mwenye makana, mwenye nafasi, mwenye cheo chochote, asiwe na nafasi kwenye moyo wako, bali mwenye nafasi kubwa kabisa kwenye moyo wako awe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana wa antuslima qalbaka lillah, kuusalimisha moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asipate nafasi kiumbe kwenye ibada ya Allah, kiumbe huyu akaishika hatamu ibada hiyo, asifikie kiwango kiumbe akakukuzuia baina yako na Allah. Tendo unalolifanya kwa ajili ya Allah ukalifanya kwa ajili ya kiumbe, moyo wako usiruhusu hilo, bali uhakikishe unaolitenda liwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni maana ya Uislamu, an tuslima qalbaka lillah. Lakini sio hivyo tu, istislamu qalbaka lillah, Allah subhanahu wa ta'ala amelihadithia ndani ya Qur'ani kwa ayat, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mu'min wa kweli, amri ya Allah inapokuja na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinapokuja, mu'min wa kweli hawi na machaguzi katika amri hiyo, bali ni moja kwa moja mwenye kuzitekeleza. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia pia ndani ya Qur'an, inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Imekuwa kauli ya waumini wa kweli, inma kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi, pindi wanapoitwa kwa Allah, wanapolinganiwa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyahkuma bainahum, ili aweze kuwahukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yaqulu, kauli yao imekuwa sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Hiyo ndio istislamu lilqalb. Lakini pia Allah subhanahu ametuambia, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Hukumu iliyohukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi fala wa rabbika la yu'minun, watu hawawezi wakawa na iman, wallah hawawezi wakawa ni wenye imani hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye mtume ni hakimu kwa yale waliozozana kati yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha baada ya hukumu yako mtume wasiwe na choyo katika nafsi zao, wasiwe na wasiwasi katika nyoyo zao juu ya hukumu uliyoihukumu. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujisalimisha kisawasawa. Maana ya Uislamu, tafsiri ya Uislamu inayomfanya mtu kuwa mustaqiman li rabbi, awe ni mwenye kusimama imara kwa Mola wake, an yuslima qalbahu lillah, au nyenyekeze uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi cha kwamba maamrisho ya Allah subhanahu kwako wewe yasipate gagaziko, yasipate pingamizi lolote, na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika yawe ni hivyo hivyo. Wallahu tabarak wa taala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu tabaraka wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumeteremsha kwako wewe Muhammad Qur'an tibyanan likulli shay, kwa ajili ya kukubainishia kila kitu. Tafsiri ya pili, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumeteremsha kwako wewe ubainifu wa Qur'ani, ubainifu wa kila kitu. Tibyanan inaweza ikawa ni mafuulun li ajli, itakuwa tafsiri yake na tumeiteremsha Qur'ani kwako wewe kwa ajili ya kukubainishia kila kitu. Na tibyanan ikiwa ni masdar, itakuwa na tumekuteremshia ubainifu ewe Muhammad wa Qur'ani, ubainifu wa kila kitu, itakuwa ni takidi ya masdari au ya fi'lu ambayo ni muqaddar. Ibadallah, Mola wetu ndani ya Qur'ani anatubainishia ya kwamba kila anaolihitajia mwanadamu amelibainisha ndani ya Qur'an, katika mambo ya hidayah, mambo ya kuongoka, mambo ya kumfikisha mtu katika janna ya Allah, yote yamebainishwa ndani ya Qur'an. Na aya hii kama wanavyoisema wanawazuoni inabainisha ubainifu wa wazi ya kwamba elimu zilizozuka leo hii duniani chimbuko lake sio kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu elimu hizo sio elimu zinazomfanya mtu kuwa ni hadian, kuwa ni muongokaji, sio elimu zinazomfanya mtu kuipata janna ya Allah subhanahu bidhatiha, Kwa dhati ya elimu yenyewe ilivyo, aliyesoma elimu hiyo bad'an wa muntaha, aliyeisoma elimu hiyo na akawa mvumbuzi mkubwa, elimu hiyo siyo sababu ya yeye kuongoka. Kwa aya hii Allah subhana anathibitisha elimu inayomfanya mtu kuongoka, yale mambo yanayomfanya mtu kuwa ni mwenye kuipata janna ya Allah yamebainishwa yote ndani ya kitabu cha Allah. Hivyo basi hakuna haja ya kutafuta muongozo usiokuwa wa Uislamu, hakuna haja ya kuwafagilia, hakuna haja ya kuwapa nafasi, hakuna haja ya kuashiria na kuwapenda wale ambao wanaolingania batil, wanaolingania batili katika watu maarufu nchini na kwingineko. Tunawaona baadhi ya watu leo hii, ibadallah, wanafurahi pale ambapo wanapowaona manasara baadhi katika mapasta na maaskofu wakubwa waliozagaa katika mitandao. Leo tunawaona baadhi ya watu yaqtatifuna min hikmatihim aljahila, wanachota miongoni mwa busara zao za kijinga. Hili ni moja ya ishara ya wazi tunapokuona Muislamu mwenzetu unafurahikia kuwaona mapasta na maaskofu pindi wanapotoa spichi zao na maelekezo yao, ikawa spichi yao na maelekezo yao ni moja ya msamiati unaotembea kwenye ndimi zako. Hii ni ishara ya wazi ya kwamba hawa manaswara na wengineo wale ambao wanaohubiri batil, wanaohubiri kufuru billah, wanaohubiri kumkufuru Allah subhana na kumtweza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, lahum kalimatul hidayah, kwamba nao wanalo neno la kuwaongoza watu. Mola wako tabaraka wa taala anakwambia ndani ya Qur'an, wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, kila jambo la muongozo limetajwa ndani ya Qur'an, liwe dogo au liwe kubwa, yale unayoyadharau na usiyoyadharau, unayoyaona kwamba hayawezi kutajwa na kitabu cha Allah, yanayoweza kuonekana kwenye macho yako ya kwamba hayawezi kuashiriwa ndani ya kitabu cha Allah, basi Mola wako tabaraka wa taala ameyaashiria, imma kuyaashiria na imma kuyabainisha bilisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kupitia ulimi wa mtume wake alayhi salatu wasalam. Rawa al-Imam an-Nasa'i fi sunani wa ghayruhu min ahli sunan, amepokea hadithi al-Imam an-Nasa'i na wengineo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam raa fi yadi Umar ibn al-Khattab, mtume aliona katika mkono wa Umar ibn al-Khattab waraqatan min at-Taurat, aliona karatasi. Umar ibn al-Khattab amelishika karatasi ambalo limeandikwa Taurat. Ni moja ya vitabu vilivyoteremka huko nyuma, nacho ni kitabu cha Musa alayhi salam. Mtume alayhi salatu wasalam anamuona Umar ibn al-Khattab ameshikilia karatasi, kaannahu yaqtatifu shay'an minha, kana kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa anajifunza kitu kutoka katika Taurat. Bila shaka Taurati ni katika vitabu vilivyoteremka kwa manabii miongoni mwa manabii wa Allah, naye ni Musa ibn Imran wa huwa kalimur Rahman. Mtume kamwona Umar kashika karatasi la Taurat. Ni mithili ya wewe leo hii ushikilie Injili, uishike Bible, uwe umeifunua unatazama yaliyomo ndani yake. Mtume kamwona Umar ibn al-Khattab, na katika moja ya riwaya inasema ya kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa anasoma ndani yake. Falamma raa dhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoliona hilo, faqala lahu, akamwambia Umar, amutahawikuna ya ibn al-Khattab, je, umekuwa na mashaka ewe Ibn al-Khattab? Umeshaingiwa na mashaka na yale niliyokuja nayo mimi? Amutahawikuna ya Ibn al-Khattab, je, umekuwa na wasiwasi na ujumbe niliyokuja nayo mimi na Qur'ani niliyokuja nayo mimi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na sunna niliyokuja nayo? Amutahawikuna ya Ibn al-Khattab. Kisha Mtume Akamwambia laqad ji'tukum biha baydaan naqiyatan, wallahi nimekuja nayo hii Qur'an, nimekuja nao huu Uislamu ukiwa ni baydhaa, ni mweupe, naqiyatan, ukiwa ni msafi, hauna dosari hata moja, hauna doa hata moja, kiasi cha kwamba uone ndani ya Uislamu hakuna hili linapatikana kwenye Taurati. Nimekuja na Uislamu, nimekuja na sheria, nimekuja na Qur'an baydhaa, nyeupe mno, naqiyatan, tena ni safi. Bimaana ya kwamba Uislamu umekuja na kuenea kwenye kila hatua na kila njia za kumuongoza mtu kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu umelibainisha hilo. Kisha Mtume akamwambia, lau kana Musa hayya wattaba'tumuhu wataraktumuni dhalaltum, lau Musa ibn Imran angelikuwa hai leo hii, kisha nyinyi mkaamua kumfuata Musa na Taurati aliyokuja nayo, mkaniacha mimi Muhammad, kwa hakika mtakuwa mmepotea. Na katika riwaya nyingine Mtume akasema, lau kana Musa hayyan, lau huyo Musa angelikuwa hai, ma wasi'ahu illa tibai, isingemtosha yeye isipokuwa ni kunifuata mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno alipomsikia Umar bin Khattab kama mimi kushika Taurati maana yake ninatilia shaka yaliyomo ndani ya Qur'an, natilia wasiwasi sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyo mwenye Taurati aliyopewa, lau angelikuwa hai, lisingemfaa isipokuwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab akasema, ya Rasulullah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Nimeridhia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini, na nimeridhia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye nabii. Hadithi hii, enyi waja wa Allah subhanahu, inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba sisi hatuna haja Waislamu na kuanza kuparamia vitabu vya watu waliopita huko nyuma, ikiwa sio kwa lengo la kujifunza makosa yaliyomo ndani yake na kuyakosoa. Ndani ya Taurati hakuna hidayah, ndani ya Biblia hakuna mwongozo. Wasemaji wanaoizungumzia Biblia, wazungumzaji wanaoisemea Biblia leo hii, wanaotangaza matangazo yao, wanaoonyesha kupitia mitandaoni habari zao, la yaswuna inda kitabillah, hawalingani kwenye kitabu cha Allah qida unmula, kiwango cha kidole hichi. Kullu kalamu, maneno yao yote hayawezi kulingana na uzito wa muongozo uliomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu. Awe sawasawa ni mchungaji mwenye uwezo wa kuperform mbele za watu, mwenye uwezo wa kushawishi kadamnasi za watu, mwenye uwezo wa kuathiri nyoyo za watu, mwenye uwezo wa kubadilisha mawazo ya watu, pamoja na filosofi zake, pamoja na uwezo wake, anayoyazungumza hayawezi kufikia kwenye muongozo wa Qur'ani. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitendo cha kuonekana sisi tukiwa ni washabiki wa baadhi ya maaskofu, kuonekana sisi ni baadhi ya wapenzi wa maaskofu fulani na kupenda maneno yao, hichi ndicho ambacho kimeonekana kwa Umar ibn Khattabi. Ameishika Taurat, karatasi la Taurat, sio Taurati yote, karatasi la Taurat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, amutahawikuna ya ibn al-Khattab? Na kuuliza na wewe Abdullah, umekuwa na mashaka na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amutahawiku bi sunnati Muhammad? Je, umekuwa na shaka na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi je, umekuwa na wasiwasi na muongozo wa nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kwamba simu yako, kiasi cha kwamba mazingira yako yanaonyesha wazi kabisa kusapoti na kukubali baadhi ya mazungumzo ya watu wa sampuli hii ambao hawawezi kufahamu qubuluhum wa duburuhum.
Mbele yao nyuma yao vyote hawavijui. Walioacha mwongozo sahihi, wenye kuiathiri dunia hii, wenye kuiathiri dunia hii kwa upana wake. Uislamu unawaathiri watu kwa maneno, Uislamu unaathiri watu kwa vitendo, na Uislamu ni dini inayokwenda kwenye nyoyo. Uislamu ni dini inayopanuka si kwa mali. Uislamu ni dini inapanuka sio kwa wingi wa watu. Uislamu sio dini inayopanuka kwa uwezo mkubwa wa ufasaha, bali hii ni istislamu liqalbin, ni kusalimika kwa moyo na unyenyekevu wa moyo ndio unampelekea mtu kuacha dini zingine na kuufuata Uislamu. Wale wanaoacha dini zingine, wanaoacha mila mbalimbali, hawaachi eti kwa sababu kwenye Uislamu kuna mali, ni kwa sababu ni haqqan wa haqiqa, ni ukweli uliokuwa shamil, uliokusanya kila kipengele cha maisha ya mwanadamu. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatutakiwi kuwa ni wenye wasiwasi na Qur'an. Hatutakiwi hata mara moja kuwa na mashaka na sunna ya Sayyidu Adnan sallallahu alaihi wasallam. Hatutakiwi kamwe, bali tufahamu ya kwamba nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao tumepata isa, tumepata nguvu kwa sababu ya sisi kuwa ni Waislamu. Famahma ibtaghaina al'izzata fi ghairihi, tukitafuta muongozo wa ushindi usiokuwa wa Uislamu, adhallana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha sisi. Hatuna haja ya kukimbilia kwa askofu yoyote mwenye uwezo wa kuwaombea watu, mwenye uwezo wa kuwaponyesha watu, ajiite nabii, ajiite mtume, ajiite nani, mwenye uwezo wa kuwaponyesha watu walioumwa, waliokufa, kuwafufua, vyote atakavyokuwa navyo, huo alionao hauwezi kuingia ndani ya Qur'ani qida unmula, hauwezi ukalinganishwa na Qur'ani qida unmula, kiwango kidogo sana. Hivyo basi, ya maashara alqurra istaqimu, enyi wenye ilmu na wanafunzi na waislamu kwa ujumla, istaqimu, simameni imara na uislamu wenu. Fa in istaqamtum sabaqtum sabaqan ba'ida, mkisimama imara kwa hakika mtatangulia utanguliaji wa mbele mno na wa mbali mno. Wa in akhadhtum yaminan au shimala, na mkianza kuzifuata njia za kulia na za kushoto, kuwaona hawa ni bora, kuwasikiliza hawa, kuwaona kuwafadhilisha hawa, kwa hakika mtakuwa dhalaltum dhalalan ba'ida. Na Mola wenu tabaraka wa taala anatuambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Njia ya kweli ni Uislamu, na istiqama ya kweli ni kubaki hali ya kuwa ni Muislamu. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina, وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء.